Naam, uhali gani mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa Amare Media, Jumatatu 23 mwezi wa 5 2022, Rice, Alonso, Phillips, Lingard, Leno, Saliba wako kwenye tetesi za soka barani Ulaya. Declan Rice atasalia West Ham United na licha ya Manchester United kuonyesha azma ya kutaka kumsajili kiungo huyo wakati wa Uingereza mwenye umri wa miaka 23. Beki wa Chelsea Mhispania Marcos Alonso mwenye umri wa miaka 31 anataka kuhama Stamford Bridge baada ya kuwa huku kwa miaka 6 na Barcelona wamepiga hatua katika mazungumzo kuhusu makubaliano ya kibinafsi. Kiungo wa kati wa Monaco na Ufaransa Aurelien Tchouameni ameafikiana na Liverpool, lakini klabu hiyo bado inakabiliwa na kibarua kigumu kumpata mchezaji huyo mwenye miaka 22 ambaye pia anawaniwa na Real de Madrid. Aston Villa wamemweka kiungo wakati wa Leeds United Mwingereza Kalvin Phillips mwenye umri wa miaka 26 katika orodha ya wachezaji wanaolengwa na timu hiyo. Real de Madrid wanataka kumsajili mshambuliaji wa AC Milan Mreno Rafael Leao baada ya Kylian Mbappe kuamua kubakia Paris Saint-Germain. West Ham United wamewasilisha dau la kutaka kumnunua winga wa Manchester United Mwingereza Jesse Lingard mwenye umri wa miaka 29 ambaye kandarasi yake inakamilika mwezi Juni. Lingard alifunga mara 9 katika mechi 16 za ligi wakati alipokuwa na The Hammers 2020 2021. Benfica wanataka kumsajili kipa wa Arsenal Mjerumani Bernd Leno mwenye umri wa miaka 30 ambaye ameshika nafasi ya pili nyuma ya Aaron Ramsdale kama chaguo la kwanza la Mikel Arteta. Porto wanapania kumsajili tena kiungo wa Manchester United na Brazil Alex Telles mwenye umri wa miaka 29 msimu huu wa joto. Mlinzi wa Arsenal Mfaransa William Saliba mwenye umri wa miaka 21 anataka kusalia Marseille ambako amekuwa kwa mkopo. Newcastle United wanajizatiti kumsajili mshambuliaji wa matata kabisa Mfaransa Hugo Ekitike mwenye umri wa miaka 19 ambaye anachezea Reims, lakini wanakabiliwa na upinzani kutoka kwa Borussia Dortmund. Aston Villa wanakaribia kumsajili kiungo wa kati Boubacar Kamara mwenye umri wa miaka 22 kutoka Marseille kwa uhamisho wa bila malipo. Kamara alitakiwa na Atletico de Madrid, lakini mchezaji huyo ameamua kujiunga na Aston Villa, timu ambayo itacheza ligi ya mabingwa msimu ujao. Ameamua kujiunga na Atletico Madrid, timu ambayo itajiunga na itacheza La Liga msimu ujao. Wolves wanamtaka mshambuliaji Mfaransa Thomas Henry mwenye umri wa miaka 27 ambaye anachezea klabu ya Venezia ya Italia. Bournemouth na Sheffield United wanamfuatilia kwa karibu kiungo wa kati wa Uingereza Joe Rothwell mwenye umri wa miaka 27 ambaye anaondoka Blackburn Rovers msimu huu. Ndiyo, asante kwa kutusikiliza. Hii ni Amare Media. Karibu wakati mwingine. Asante.